Na aligeukia hapa gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti, habari kubwa hapa inasema hofu ya tanda. Masta wapya wasomewa dua. Uongozi wa Yanga umewataka mashabiki wote wa timu kwa dini yake kuwaombea dua wachezaji wao wapya ambao wamewasili kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2026-2027. Kauli hiyo imetolewa ikiwa ni siku chache zimepita tangu Yanga watambulishe nyota watatu wa kimataifa kwa mpigo ambao mshambuliaji Cheikh Ibrahim Toure kutoka Senegal Ufaransa, kiungo Albert Kangwanda kutoka Zambia, wengine ni kiungo mshambuliaji Hussein Zakouan Komoro Ufaransa, huku wazawa wakiwa ni Abushiri Ali Chuga, Muhammad Musa, Muhammad Hussein Mihambo na Juma Abushiri. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa mashabiki pekee wa timu hiyo watafanya wachezaji hao waoneshe viwango bora walivyotoka navyo katika klabu zao walizokuwa wanazichezea. Kamwe alisema kuwa kama mashabiki wakiwaombea dua na kuwasapoti katika mechi, basi anaamini wataonesha ubora mkubwa katika msimu ujao sambamba na kuipa mafanikio Yanga. Habari nyingine hapa inasema Sopu aipiga chini Simba, asaini Azam FC. Mourinho ampa makavu kama vinga. Kagere amchambua striker Simba. Meddie Kagere, mshambuliaji wa zamani wa Simba aliyepata nafasi ya kucheza pia Singida Black Stars, amesema kuwa kuna nafasi ambazo mshambuliaji mpya wa mabosi zake wa zamani Ibrahim Doumbia ameshindwa kuzitumia katika kufunga mabao. Mchezo wa kwanza kwa nyota huyo ilikuwa dhidi ya Mogadishu City, ambapo ni kwenye mashindano ya Kagame Cup uliomalizika kwa suluhu. Kuna nafasi ambazo mshambuliaji huwa anazipata mara moja na kinachotakiwa ni umakini kwenye kumalizia. Nadhani Doumbia anakosa utulivu na maamuzi sahihi. Simba yafikiria kuachana na mwalimu. Uongozi wa klabu ya Simba unafikiria kuachana rasmi na mshambuliaji wake Selemani Mwalimu, ikiwa ni baada ya sintofahamu iliyojitokeza kati yao na klabu inayomiliki ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Hiyo imekuja baada ya Simba kumtambulisha Mwalimu kama mchezaji wao siku chache zilizopita kabla Wydad kukanusha taarifa hizo, jambo ambalo lilizua taharuki. Uongozi wa Simba haukupendezwa na kitendo hicho kutokana na njia ya uwasilishwaji uliotumika katika kukanusha usajili wa mshambuliaji huyo, ambaye kocha mkuu wa timu hiyo Steve Barker kupendekeza kuelezwa kuwa baadhi ya viongozi wa Simba hawataki tena kurudi mezani kumalizana na Wydad, badala yake wanafikiria kuachana na mwalimu moja kwa moja na kutafuta mshambuliaji mwingine. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani ya Simba, licha ya kupanga kuachana na mwalimu, lakini mmoja wa viongozi wakubwa yeye anataka mwalimu abaki katika msimu ujao. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alizungumzia hilo kwa kusema kuwa dash dash dash. Habari inaendelea hapa kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Haya, Ombeni anasema nimejaribu kuzoom kikosi cha Yanga cha msimu ujao. Naona kabisa ligi yote itakuwa ni musiba. Kuna na mtu jana bwana, nimepita huko mtandaoni nikakuta anasema yani kikosi cha Yanga msimu huu wapinzani wajipange jamani. Wey. Haya, wacha tuone, tutaona uwanjani. Majibu tutayapata uwanjani. Ombeni anasema sio wanafikiria kuachana na mwalimu, tatizo hawana hela. Kwa waseme tu hawana hela sio kuachana naye. Lakini mbona mumchukue kwa mkopo na mlishaona ana kiwango kizuri? Mchukueni bwana, mazima bwana, mnunueni. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo, habari kubwa inasema kauli za kocha zaiweka njia panda uadilifu wake mpira wa miguu. Okay, Simba ya achana rasmi na Bajaber kwa makubaliano ya pande mbili. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Orlando Pirates yashusha mfumania nyavu kutoka Ulaya. Azam FC yampa Sopu mwaka mmoja na kuzima Kuzima fununu kuondoka. Okay. WAFCON, Algeria ichapa bao 2-0 Senegal. Habari kubwa, Ryan Gosling rasmi ndani ya MCU kama Ghost Rider. Haya, sasa habari nyingine inasema mechi 30 zitakazowapa ubingwa Yanga msimu wa mwaka 2026 2027 hizi hapa. Hizi mechi nizisome au niachane nazo? Lazima nizisome. Haya, Masazi Vinalo anasema dada Salome, mambo vipi? Mambo poa kabisa Masazi. A long time no see, nimefurahi kupata ujumbe wako. Huyu anasema anaitwa Fidelix Vintan aka Cuba kutoka Mtamba, Mozambiki. Anasema nina imani na viongozi wetu na viongozi wangu wa Yanga. Asante sana Fidelix. Haya, ngoja tupite bwana na hizi mechi zitakazowapa ubingwa wa Yanga. Ah, washajipangia kabisa, yani wanapata ubingwa. Okay. Let's go. Kuelekea msimu mpya wa ligi kuu, hizi hapa ni mechi zote 30 za ubingwa za Young Africans ndani ya ligi kuu msimamo huu wa mwaka 2026 2027. Timu ya wananchi itaanza na wauaji wa kusini Namungo FC versus Yanga Sports Club. Watacheza tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2026 siku ya Jumamosi. Yanga watacheza na Coastal Union tarehe 20 mwezi wa 8 siku ya Alhamisi. Yanga watacheza na JKT Tanzania tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu siku ya Jumatatu. Yanga watacheza na Pamba Jiji FC tarehe 28 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa. Fountain Gate watacheza na Yanga Sports Club tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2026 siku ya Jumanne. Yanga watacheza na Geita Gold tarehe 8 mwezi wa 9 siku ya Jumanne. Simba Sports Club watacheza na Yanga tarehe 10 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi. TRA United watacheza na Yanga tarehe 13 mwezi wa 10 siku ya Jumanne. Dodoma Jiji watacheza na Yanga na TBD Yanga. Okay. Yanga watacheza na Mashujaa. Hizi ni mechi 30 zitakazowapa ubingwa Yanga msimu wa mwaka 2026 2027. Washajipangia kabisa jamani. Au mwandishi uliandika hii habari we ni Yanga? Mabula anasema Yanga bingwa. Haya, hongereni bwana. Naligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema watu wanne watu wa Yanga, kocha azidisha dozi, striker yupo da. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Gumbo Makaga wanaitaka tena nafasi, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Ballon d'Or ni kigeugeu. Liverpool watacheza na Leeds Jumapili Agasti 2 mwaka 2026 uwanja wa Anfield. Liverpool yaanza na mtihani wa mabeki. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 18. WAFCON leo Jumanne, Zambia watacheza na Misri saa 2 kamili usiku pale Rabat. Baka amkomalia Doumbia. Kocha huyo pia anaamini usajili uliofanywa umeongeza ushindani mkubwa ndani ya kikosi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwana Sport. WAFCON leo Jumanne, Zambia watacheza na Misri saa 2 kamili usiku pale Rabat. Ni gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Masazi Vinalo anasema nipo tu maisha. Asante sana. Kikubwa ni uhai, uzima. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba Singida Sports Club, Simba Singida kibarua kizito CECAFA. Simba itamenyana na Jamusi FC ya Sudan Kusini, wakati Singida Black Stars itaikabili Mogadishu City FC ya Somalia. Wawakilishi wa Tanzania kutoka michuano ya kombe la CECAFA Kagame, Simba na Singida Black Stars zinatarajiwa kushuka dimbani leo kuwania ushindi katika michezo yao ya pili ya hatua ya makundi itakayochezwa muda tofauti. Katika uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda, Simba itamenyana na Jamusi FC ya Sudani Kusini, wakati Singida Black Stars itaikabili Mogadishu City FC ya Somalia. Timu hizo zitacheza michezo hiyo huku zikiwa na matokeo tofauti. Simba ilianza kwa kulazimishwa suluhu na Mogadishu City FC, wakati Singida Black Stars ilipoteza kwa mabao 2-0 mbele ya Jamusi FC. Timu hizo zipo kundi B pamoja na Jamusi FC na Mogadishu City FC. Jamusi FC inaongoza ikiwa na pointi 3 baada ya kushinda mchezo wa kwanza, wakati Simba na Mogadishu City zina pointi 1-1. Katika kundi hilo Simba inashika nafasi ya pili na Mogadishu nafasi ya tatu, huku Singida Black Stars ikining'inia mkiani bila pointi. Habari inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru. Kumbukumbu msimu uliopita wa CECAFA Kagame Cup, Singida ilitoa taji, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Azam kambini, Kitambala atemwa. Habari inaendelea ukurasa wa 14. KVZ yaanza visingizio, habari inaendelea ukurasa wa 19. Nyota Simba Wafcon wampa jeuri Mgosi, habari inaendelea ukurasa wa 14. Mchanjo alilia pambano la marudiano, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Diomande anukia Real Madrid, habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Naligeukia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, upande wa michezo, habari kubwa inasema Karabaka Bajaber watemwa Simba, Azam yaacha 9. Klabu za Simba na Azam zimeendelea kufanya uboreshaji mkubwa wa vikosi vyao kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026-2027. Simba imeachana na kiungo mshambuliaji Mohamed Bajaber aliyevunja mkataba wake kwa makubaliano ya pande mbili. Bajaber alijiunga na wekundu hao wa Msimbazi mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2026 2025 2026, right, akitokea Polisi FC ya Kenya kwa mkataba wa miaka 3. Kupitia taarifa yake jana, Simba ilieleza kuwa licha ya kutambua kipaji kikubwa cha nyota huyo wa Kenya, changamoto za majeraha ya mara kwa mara zimechangia uamuzi wa kuvunja mkataba. Bajaber ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na tunathamini uwezo wake, lakini changamoto ya majeraha iliyokuwa inamsumbua imesababisha kufikiwa kwa makubaliano haya, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Mbali na Bajaber, Simba pia imeruhusu kuondoka kiungo mshambuliaji Saleh Karabaka ambaye msimu uliopita alikuwa akiitumikia JKT Tanzania kwa mkopo. Karabaka aliyejiunga na Pamba Jiji kwa msimu ujao alionyesha kiwango kizuri akiwa na JKT Tanzania kwa kuwa miongoni mwa wafugaji bora wa timu hiyo, akifunga jumla ya mabao 4 kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba imewaacha wachezaji 9 pamoja na iliyowatangaza awali akiwemo Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Omar Omar na Moussa Kamara. Kwa upande wa Azam wameachana na wachezaji 9 ambao ni Jefte Kitambara, Jean Gita, Abel Aba, James Akamiko, Tepsi Evans, Muhsin Malima, Yoro Daabi, Nathan Chilambo na Adolf Mtasingwa. Licha ya kuagwa jana na Azam, Chilambo anayecheza nafasi ya beki alijiunga na Simba kama mchezaji huru tayari kwa msimu ujao kwa mkataba wa miaka 2. Kwa upande wake, kiungo mkabaji Mtasingwa alijiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa mkataba wa miaka 2. Hii ni habari ambayo imepewa uzito hapa. Mtanzania aboresha muda riadha madola. Pori la pande lawekwa sawa utalii AFCON 2027. Diomande akubali kujiunga Madrid. Habari inaendelea ukurasa wa 22. Infantino awajibu wakosoaji wa FIFA. Habari inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya, nikipita na ujumbe wake Ombeni anasema huyo Doumbia wa Simba jamani, sijui wamemuopoa wapi, ila anawafaa maana jamaa ni mvunja kuni haswa. Okay. Mabula anasema hivi Simba wana mabeki, itakuwa tu Tanzania yangu tukutane tarehe 12 Yanga bingwa. Eti Simba mnaulizwa mna mabeki? Embu wajibuni. Wana Simba mko wapi jamani? Njoni. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema waziri mkuu aongoza kikao cha kitaifa mikakati ya AFCON, Vipers yatinga nusu fainali Kagame, Pacome kuhudumiwa Yanga kama yao, Mligo apongezwa kucheza kitasa. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Naligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, habari kubwa inasema waziri mkuu aongoza kikao maandalizi ya AFCON. Hii habari nishakusogezea kwa mapana mwanzoni kule kabisa.
Sopu aongeza mkataba Azam, CAF ya kataa kuongeza timu ligi ya mabingwa, Twiga Stars ya ichapa Afrika Kusini WAFCON, Vipers yatangulia nusu fainali Kagame Cup. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari upande wa michezo na burudani. Yes, na gazeti hili la Mwanahabari linanikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa Jumanne ya leo.